Hawa ni baadhi ya wananchi waliokuwa wakitibiwa katika hospitali hii ya Mbagala Rangi Tatu ambao wamempokea Waziri Ummy Mwalimu kwa malalamiko makubwa mawili yaliyojikita katika ufinyu wa eneo la matibabu bure kwa makundi maalumu. Katika mazungumzo yake haya, Waziri Ummy na wananchi waliokuwa wakilalamikia huduma za afya, ndipo akagusia mchakato wa bima ya afya kwa wote.
Ukisha leta bima ya afya kwa wote, taratibu za kimataifa chini ya Shirika la Afya Duniani zinatutaka kugharamia bima za afya kwa wasio na uwezo. Kwa mwanzoni tulidhani wasio na uwezo tutawapa vitambulisho vya msamaha, lakini tumetafakari ndani ya serikali, ukimpa mwananchi kitambulisho cha msamaha yatakuwa ni yale yale. Okay, msamaha wa kumwona daktari, dawa hii hakuna, kipimo hiki hakuna. Kwa tumeona ni vizuri badala ya kupata kitambulisho cha msamaha wapate bima ya afya. Kwa hiyo tumekwama katika kutafuta chanzo cha uhakika cha fedha kwa ajili ya kugharamia bima za afya kwa wasio na uwezo.
Mswada wa bima ya afya kwa wote ambao kwa miaka zaidi ya mitatu umekuwa ukikwama kuwasilishwa bungeni na kurejeshwa serikalini ili kubainisha chanzo cha fedha endelevu. Dr. Tulia alisema majadiliano bado yanaendelea kwa lengo la kuboresha zaidi mswada huo, hasa katika eneo la mambo yanayohusu bajeti ama yanayohusu fedha. Idadi ya wananchi kuugua inazidi kuongezeka kila uchao. Kwa mujibu wa taarifa za hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2021 zinaonyesha jumla ya watu milioni 41 ambao ni asilimia 70 ya Watanzania wote waliugua na kwenda kwenye vituo vya huduma ya afya kama wagonjwa wa nje. Hali hiyo imemtia hofu Waziri wa Afya Ummy Mwalimu na kutoa angalizo kwa wananchi hawa.
Hospitali zetu za rufaa za mikoa zina uhaba mkubwa sana wa maeneo, watasema wenzangu. Lakini hizo hospitali zilianza kama hospitali za wilaya, na ukiangalia historia yake nyingi zilianza kama vituo vya afya. Sasa hivi Mheshimiwa Waziri, unakuta kuna hospitali za rufaa za mikoa zinajengwa katika maeneo mapya, ni hospitali mzuri kweli kweli, zina nafasi kubwa kuliko hizi za Dar es Salaam, za Amana, Mwananyamala na Temeke. Sisi tulikuwa nadhani Mheshimiwa Waziri, hizo hospitali zinahitaji kuangaliwa tofauti kidogo, ziwe na hadhi, zitabakia kuitwa hivyo hospitali za rufaa za mikoa, lakini kama hadhi ya kanda, kwa sababu ukiangalia tu idadi ya watu wa Temeke milioni 1 ambayo amesema 346,000 ni kama mkoa, population ya mkoa kwenye mikoa mingine.
Ongezeko la watu na idadi ya watu haiendani na vituo vilivyopo. Nakubali kwamba kuna wenzetu sekta binafsi wamewekeza, lakini tunafahamu affordability, gharama za wananchi kupata huduma katika vituo binafsi ni kubwa. Kwa hiyo kama serikali ni lazima pia tuendelee kuweka miundombinu ya kuhakikisha wananchi wanapata huduma. Kwa hiyo mimi mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, kazi kubwa ni maeneo. Tupeni maeneo. Tukipata maeneo sisi tutashirikiana na TAMISEMI tuongeze vituo vya afya kwa wilaya ya Temeke.
Kasi ya ukuaji wa watu katika maeneo ya miji na mijini ni tishio kwa mataifa mengi Afrika. Angalizo la Ummy Mwalimu limekuwa wakati huu ambapo Shirika la Afya Duniani linasisitiza uzazi wa mpango. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Naam, ili kufahamu undani wa hilo naungana na Dr. Heri Marwa ambaye yeye ni mtaalamu wa masuala ya uchangiaji wa mambo ya bima hayo na vitu kama hivyo. Dr. Karibu sana na umekuwa ukishiriki kwa kiasi kikubwa kwenye huu mchakato wa kuhakikisha bima ya afya kwa wote inapatikana hapa Tanzania. Pengine utupitishe ni vigezo vipi huwa vinatazamwa hasa kufikia ndoto hii ya kufikia hali ya pengine Watanzania wote kuwa na bima za afya?
Asante sana Goodluck. Kwa bahati mbaya sikuweza kumsikia Mheshimiwa Waziri akiongea vizuri, lakini nafikiri kitu kikubwa tunapokwenda kwenye huu mchakato huwa lazima kuangalia kwanza wale ambao hawataweza kujilipia wenyewe, na hii ni kwa sababu kama unaweka ulazima basi huwezi kuwaacha wengine nyuma. Kwa hiyo ukiangalia mfano wa nchi za wenzetu, labda Ghana kwa mfano, wao wanatumia asilimia 2.5 ya VAT kwa ajili ya kuwa kama chanzo chao cha kudumu kwa ajili ya kugharamia hili kundi la watu. Lakini ukiangalia vile vile nchi kama Rwanda, wao wana vyanzo tofauti kama 10 ambavyo vimeingia kwenye kulipia hili kundi la watu. Kwa hiyo unapoongelea chanzo cha uhakika na endelevu, lazima kuwe na chanzo ambacho serikali inakuwa inasema kwamba sehemu fulani ya hichi chanzo ndio itakuwa inatumika kwa ajili ya kugharamia Kwa maana kwamba hata kunapokuwa na mtikisiko sehemu nyingine, basi kile chanzo kinaendelea kuwa kimebaki pale pale. Lakini nafikiri kitu kikubwa ni kwamba ili vitu kama hivi vifanikiwe, huwa ni vizuri kuangalia ule mnyororo mzima wa uchangiaji wa gharama za huduma za afya. Unaposema mnyororo mzima, na maana kuanzia kwenye hela zinakusanywa kwenye makundi yapi, yani collection, alafu tunakuja kwenye zinaingia vipi, yani pooling, na alafu ndio inakuja sasa ile strategic purchasing, yani huduma unazozinunua ni zipi. Ukiuangalia mnyororo mzima unafanya hata hizi gharama kwa pamoja zinakuwa ni ndogo na unakuwa sio mzigo mkubwa kama inavyoonekana sasa hivi, ambako tunajaribu kufata mfumo wa magharibi ambao wenyewe miaka baada ya vita kuu ya pili ya dunia wakati wanaanza hawakuanza kama walivyo leo. Sasa hapo nafikiri ndio changamoto inapotokea.
Ukijaribu kuangalia, umegusia namna ambavyo mataifa mengine yamefanikiwa, umegusia hapo hizo njia zingine, pooling, kuweka bima ya afya, kutumia VAT na mambo mengine. Tanzania kwa kiasi kikubwa mpaka sasa ukiangalia kwenye sekta ya afya ambao wanatibiwa kwa hizi bima hawazidi asilimia kama 25 hivi, ni wachache sana ukilinganisha na hawa waliosalia. Kwa maanake ugumu unakuja ni kwenye wale waliojiajiri katika sekta ambazo sio rasmi. Unashauri kama mtaalamu, ni njia ipi inaweza ikafaa kwa nchi kama Tanzania?
Ni kweli ukiangalia mpaka sasa hivi hatujazidi asilimia 15, na nafikiri kitu ambacho tunatakiwa tufanye sisi pamoja na nchi nyingine zote ambazo zinaendelea, tuache kufata mfumo ambao unatumika kwenye nchi za magharibi, kwa sababu kwa bahati mbaya ukiangalia maandiko yote yamefata mfumo wa magharibi ambao kule kwao asilimia zaidi ya 95 ya watu wako kwenye mfumo rasmi wa ajira. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kupata ile michango yao. Sasa huku kwetu ambako unaongelea chini ya asilimia labda 10 ambao kwenye mfumo rasmi wa ajira, lazima sisi tutengeneze mfumo ambao tunasema ni hybrid, mfumo ambao uko katikati, badala ya kuchukua na kukopi kila kitu kama kilivyo kule kwao na kutaka kuleta huku kwetu. Na ndio maana utekelezaji wa hizi sheria unakuwa ni mgumu sana. Ukiangalia nchi za Afrika zaidi ya 15 zina sheria kama hii imeshapitishwa, lakini ukiangalia bado, ukiondoa Ghana waliofika asilimia 50 na Rwanda waliofika asilimia 90, nchi nyingine zote zenye hizi sheria including Kenya ambao wana hii sheria muda mrefu hawajaweza kuzidi asilimia 20. Na sababu kubwa ni kwamba wanakopi na kutaka kuweka mfumo ule ambao wanaotumia wenzetu bila kutengeneza hybrid ambayo itaendana na mazingira ya kwetu nchi ambazo bado. Na ukiangalia hii mifumo unayosema inabidi tutengeneze hybrid, inabidi turudi wenzetu walivyofanya wakati wanaanza, wakati baada ya vita kuu ya pili ya dunia.
Dokta, umezungumzia mfumo huo hybrid. Mifumo iko kama minne hivi, kukata kwenye kodi, bima za afya hizi na wengine wanalipia kutoka mfukoni ambayo haishauriwi sana. Tanzania yote inatumika. Ni kama aina fulani ya hiyo hybrid ambayo unaizungumzia. Kitaalamu, wewe unashauri ipi inaweza ikafaa zaidi? Maana hii ni kama haiwezi kutufikisha huko.
Kitu cha kwanza lazima tuje na mfumo ambao utaangalia ile wanasema standard benefit package. Yani tuangalie kwamba vitu gani ambavyo ndio vinawaathiri ile essential benefit package, vitu gani ambavyo ndio vinawaathiri sana watu, halafu tutengeneze package yake hiyo, halafu tuitengenezee gharama zake ili tuje na mfumo ambao ni wa gharama ndogo lakini unakidhi mahitaji ya watu zaidi ya asilimia 80 ambao wengi hawahitaji gharama kubwa. Sasa ukiangalia sisi kwa mfano mfumo wetu tunatumia mfumo huu ambao unaita social health insurance, ambao tunasema kwamba ukishajiunga basi kila kitu ambacho kipo kwenye package kinafanana. Sasa hiyo ni ngumu sana kwa sababu tumejikuta kwamba tunaingiza vitu vikubwa, labda niongee tu mfano rahisi. Tunasema kwamba bima ya afya inakwenda mpaka kwenye gharama ya kutoa upasuaji wa moyo kwa mfano. Lakini ukiangalia asilimia ya watu ambao wanahitaji upasuaji wa moyo ni asilimia ngapi? Matokeo yake tunawalazimisha watu asilimia 80 au 90 ambao hawahitaji upasuaji wawachangie wale watu, lakini hao watu wana kipato kidogo. Kwa Ulaya inawezekana kwa sababu kipato chao ni kikubwa. Kwa sisi kwetu lazima tuseme kwamba mfumo labda serikali wachukue hizi gharama za juu, alafu gharama za chini ndio watu waweze kuchangiana kama mfumo wa bima unavyotaka.
Naam, nikushukuru sana Dr. Heri kwa kushiriki nasi kwenye swala hilo la masuala ya afya kwa umma.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.